Tupo na Ibrahim Ambokile, tunayo mengi ya kimichezo ya kuzungumza naye hapa, lakini nikuambie tu kwamba PMBet ndio mchongo wa mjini, kisha kama unajisajili kupitia website yao, lakini nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwa kwamba unatumia simu ndogo. Mimi naitwa Kaina, kama ambavyo nimekuelezea, nipo na chuma cha Mjerumani. Chuma cha Mjerumani ni kimoja tu. Ibrahim Ambokile, mambo vipi?
Nashukuru Mungu sana, niko vizuri. Yes, niko vizuri, sio kwa upande wako.
Mimi alhamdulillah, kama kawaida, Mungu anaendelea kujalia.
Na kuona unanifanya ni kamu.
Nazidi kuglow.
Unanifanya ni kamu sana.
Unafanya nafanya.
Unanifanya ni kamu, na kuona.
Tukilitafsiri neno na maana nzito.
Pendeza kweli. Ila naomba tu soka nikimbia kama Mangungu, uchelewi. Haya.
Fumba macho tusali. Sawa, Ambokile, mimi sitaki tuende mbali zaidi na mengi ya kuzungumza. Kwanza tukianzia weekend ilikuwa ya moto sana kwa upande wa soka katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ijumaa tumewashuhudia Young Africa ambapo walikuwa kule ugenini sare na alama moja wamezidi kujiongezea pale ambapo walianzia. Pointi 4 si mchezo katika hatua kama hii, lakini Simba yeye mwanzo si mzuri tena. Tathmini yako ya michezo hii miwili, ulionaje ushindani wa namna timu zote mbili?
Kwanza kwangu ni kwamba Yanga imetuthibitishia kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho kipo kwa sasa chini ya kocha Pedro, kwa maana kwamba maana halisi ya kocha ambaye anakuja kuchukua timu wakati wa mashindano anatakiwa afanye nini.
Ndio.
Na hili somo ambalo amelitoa Pedro ni somo ambalo linakwenda kwa makocha wote wazawa. Wamekuwa wakifunikiana mambo ya hovyo.
Kivipi?
Yani kujitetea kunakuwa kwingi kuliko uhalisia wa kazi. Na ndio maana hata hapa Bongo hawaaminiki.
Yaani makocha wazawa hapo unawazungumzia.
Unajua mimi timu hii sijaisajili mimi na nimekuta wakati wa mashindano, kwa mimi sina kosa. Wewe acha ujinga wewe. Pedro huyo hapo.
Jukumu lako kama mwalimu ni lipi?
Unaelewa vizuri? Kocha amekuja kuangalia timu ina weakness ipi na ipo wakati wa mashindano, nini anapaswa kukimpose kwa wachezaji wao. Nina wachezaji bora na impose mbinu na wapa morali ya kucheza.
Ndio.
Twendeni uwanjani. Leo ukicheza na Yanga unajuta, wanakutafuta dakika 90. Wachambuzi waliosema Yanga haina fitness, sijui wanajifichia wapi sura zao.
Hawazungumzi tena sasa hivi.
Unaongea nini wewe mpeche mpeche, unaongea nini?
Kwa hiyo Ambokile, unataka kudhihirisha kwamba yale mapengo ambayo yalikuwa yanaonekana Yanga icheze vizuri, haifanye vizuri, sasa hivi yote yamezibwa chini ya mwalimu Pedro.
Umefakamia mpira wetu. Kila kocha ana falsafa yake, namna gani ambavyo timu inapaswa kucheza. Ile ilikuwa ni falsafa ya Roman, hii ni falsafa ya Pedro ambaye amekuja na kitu cha tofauti. Unalipata? Kuwa na timu ambayo ina endurance muda wote, iko aggressive muda wote, haikupi utulivu. Ni maelekezo ya kocha, sio falsafa ya timu.
Ndio.
Ndio hapa nilikuwa nazungumza kila siku. Unajua Simba falsafa yake ni kupiga pasi, wewe muhuni kwenye mpira.
Pila Lunyas.
Unajua Yanga falsafa yake ni mpira direct. Falsafa anakuja nayo kocha. Na ndio maana tukaona mpira wa Gamondi na Nabi tofauti. Mpira wa Nabi na Miloud tofauti.
Ndio.
Mpira wa Miloud na Roman Folz tofauti.
Na Ramovic.
So ndio falsafa, yani kila kocha anakuja na falsafa yake. Nataka timu yangu ichezeje.
Anapanga mwalimu.
So unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo huo ndio utofauti. Bado kwa falsafa ya timu, maana yake mimi sasa huyu kocha inabidi atumie falsafa ambayo ilitumia Boniface Mkwasa wakati huko Yanga.
Kwanza kuniambia meneja hili amefeli, mwalimu Dimitar Pantev.
Pantev nitakuja kwake.
Mdogo mdogo.
Lakini kiuhalisia Yanga imeifundisha Simba namna gani unapaswa kucheza away kaskazini kwenye wakati muhimu kama huu.
Oh. Simba bado hajui hilo.
Kumbuka Yanga inakwenda kukutana na timu ambayo ishafungwa goli 4. Wanaipata?
Ndio.
Iko nyumbani kwake, imefanya maandalizi ya kufa mtu, sold out kitambo. 50,500 washachukua uwanja.
Masaa mawili. Ndio.
Lakini haikuwa doubt kwa Young Africans. Ndio maana mimi nikawa kwanza nikasema unapotoka uchochoroni kusema washabiki wamejaa ni hatari kwa Yanga. Yanga ndio timu pekee imecheza fainali na fujo kuliko timu yote nchini.
Algeria kule.
Sasa kumbe umeona mechi ya Usuma na Yanga ni sawa Berkane na Simba. Anakuuliza wewe au ulilala wewe?
Nataka kusema away au ile hapa?
Away
Ile ya kule kule Algeria.
ya kule kule na Usuma, uliona fujo zake zile?
Niliona baruti nyingi sana.
Uliziona fujo zake? Wanaume wakatetema, wanakapiga boli na wakufungwa. Ungekuwa wewe
Yaani mimi au Simba?
kama wanachama unawakimbia kule utaweza? Kwa hiyo maana yake nini? Kilichoisaidia Yanga au kinachoisaidia Yanga ni mbinu za kocha Pedro.
Ndio.
Anajua ana wachezaji wa aina gani na ubora wa kocha Pedro kumsoma mpinzani. Na ukitaka ujue ana uwezo bora wa kuweza kufanya hata substitution zake. Ninaiona hatari kama Yanga ikiingia dirisha dogo atakao waleta. Sitaki lawama, watakimbia na tena. Ndio uhalisia. Amini ninachokwambia.
Dirisha dogo.
Muogope kocha na kusoma dakika 45. Dakika 45 sio zote, yani 15 umeanzaje? 15 za pili umeanzaje? 15 za mwisho kukamilisha dakika 45 unachezaje?
Hatari sana wewe.
Muogope sana huyo kocha. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba timu yote kiujumla imerudi katika mstari wa falsafa ya kocha. Wachezaji wamemuelewa kocha falsafa yake. Na ndio maana Yanga ina shine. Na mimi kama Chuma sitoshangaa kuona Yanga kwenda robo finali. Nakwambia.
Na wewe ulipigilia msumari kwa wale waliosema kwamba inaweza ikawa ndio kundi la Yanga ni la kifo, lakini Yanga ndo muuaji mwenyewe.
Sasa unajua sijajua, yani kila mmoja na utashi wake.
Wanatafsiri vipi?
Nisema kundi la Yanga gumu kutokana na Yanga kuwemo ndani.
Yanga, kundi la Yanga gumu kwa sababu Yanga yupo ndani.
Na wewe ulinioji nilikwambia.
Ndio nakumbuka vizuri Chuma.
Ndio hiki kinachotokea. Sasa hebu vuta picha wewe sasa hivi ule mziki wa Yanga, alafu Jumamosi ijayo Simba na Yanga. Mangungu kakimbia kwenye mkutano ngapi huko?
Kwa hiyo aloailisha dabi alikuwa na maono.
Sana sana. Tushukuru AFCON.
Alopeleka dabi mbele alikuwa na maono makubwa.
Tuwashukuru CAF. CAF imeharibu kila kitu hapa cha mechi ya dabi Disemba.
Mara 7 mfululizo ingetokea.
Hii dabi ilikuwa inaondoka na watu wengi. Ikatokea wapi? Hii inakuja kutokea.
Yaani itakuja kutokea
Lazima Simba ifungwe mara 7 mfululizo. Naziona 8 kabisa.
mara 8 mfululizo.
Lazima, lazima. Ubora wa Yanga na ukubwa wa Yanga.
Licha ya kusema kwamba wamefanya mabadiliko makubwa sana.
Mabadiliko ya nini?
Chuma, tulikuwa tunamzungumzia Mwalimu Pantev hapa ambaye yeye pia amesema wanampa muda, lakini ni meneja ambaye wana maono naye kuelekea kwenye michuano ambayo Simba anataka kurudisha ubora wao. Kwani haridhishi?
Maono ya Dimitar Pantev ili akamilike, Simba inabidi wawe kwenye nguvu moja.
Hawana nguvu moja.
Hawana Simba, hawana. Hawana.
Unatumia sababu gani zaidi mpaka uione hiyo nguvu moja?
Ambacho kimetokea kwenye mkutano jana ni ushahidi tosha kwamba wale watu hawaongei lugha moja. Kai Simba viongozi shawapalia ile.
Tukianzia kwenye kikosi kwanza, lakini Chuma uvoona, unaamini wachezaji pengine kile kinachotokea ndicho kinachowakwamisha ama kuna sababu nyingine kikosi bado hakijakaa sawa?
Of course mimi kwangu cha kwanza, viongozi wa Simba ni sababu ya Simba kutofanya vizuri. Lakini haimaanishi kama Simba ina wachezaji wa kawaida. Ina wachezaji wazuri tu. Lakini ninachokiona mimi ni hicho kwamba management ya Simba ndo shida. Nilishawahi kusema siku za nyuma, wachezaji wa Simba kuwalaghai ni rahisi sana, kwa sababu kila kiongozi ana mchezaji wake. Unanielewa vizuri?
Yaani kila wachezaji waliosajiliwa.
Kuna muda unaweza kusema huyu mchezaji mbona anakosa goli? Sawa, inawezekana pengine mashinikizo. Lakini magoli ambayo unayaona unaona kabisa hapana, hapana.
Yale magoli yanayokosekana, Chuma unataka kusema kuna namna.
Sikiliza. Simba kwenye ile kundi ndio timu mbovu kabisa.
Kundi waliopo
Ligi ya mabingwa barani Afrika ndio timu mbovu.
sio Stade Malien kama walivyowasemea
Stade Malien kwaje mbovu? Kakufunga.
mwanzo, walisema pengine ndo mchekea.
Sasa hao ni wachambuzi ambao wamezoea kusifia tu mambo. Na hayo ndio yanayoangamiza Simba. Unalewa sifa kuliko uhalisia. Unaelewa vizuri? Payroll hizo. Haya ndio madhara ya payroll.
Chuma, tukirejea kwenye kitu ambacho kinaikumba Simba sasa hivi, mwanzo tulijua ni taarifa imetoka serikalini kupitia shirika la michezo BMT, ambapo barua inasema kwamba mwenyekiti wa klabu ndio anapaswa kuwa kauli ya mwisho wa klabu nzima, bali sio bodi ya wakurugenzi ambayo inasimamiwa na mdhamini. Lakini tumemsikia kauli ya naibu waziri amezungumza kwenye mkutano kwamba serikali haitaingilia wala haitazuia kitu chochote ambacho kuhusiana na klabu kuto wenyewe wanachama kuamua. Unadhani pengine hii kitu inaenda kuashiria nini na inamaanisha nini kwa uongozi wa viongozi wa Simba?
Viongozi wa Simba wameshindwa kuaminika kwa wanachama kutokana na kushindwa kufuata utaratibu wa kisheria uliowekwa na serikali. Kama timu inataka kwenda kujiendesha katika mfumo wa pande mbili, kwa maana kwamba wanachama pamoja na mwekezaji au na wawekezaji. Serikali inataka wawekezaji, sio mwekezaji. Unaelewa vizuri? Serikali kusema haitoingilia vilabu, sawa, yani hawatowapangia, lakini imeweka utaratibu, nyie ndio mchague. Unaelewa vizuri? Mbona fi serikali ikaingilia Azam FC? Ile ni timu ya mtu binafsi. Lakini kama mnataka kuja kwenye uendeshaji, utaratibu ni huu. Unaelewa?
Ndio.
Sasa huu utaratibu haujaanza leo, ila ni kwa sababu ya urasimu wa viongozi. Kila mmoja anataka apate akamalizie linta nyumba, ndo haya. Ndo uhalisia. Kwa sababu hili jambo lina muda mrefu sana. Sawa? Hawa walikuwa wanatuambia mchakato wa mabadiliko umefikia 93%, bado 7 tu. Leo nakuja kuambiwa hakuna kilichofanyika. Nyie mko serious kweli? Wamedanganya wanachama wao too much. Leo mpaka wanachama ambao wanamtukana Chuma wanakubali sasa, waanza kuwatukana viongozi wao wenyewe.
Wenyewe wamebadilika.
Mkutano wa kihuni, ningesema mimi kabla yao wangesemaje? Wangesema jamani, haichafua brand yetu. Jana wanachama wa Simba wamechafua brand yao wao wenyewe kwa kusema mkutano ni wa kihuni.
Alichokifanya mwenyekiti, we Chuma unakisemaje?
Sasa yale mambo mpaka yanatokea vile mmeleana hivyo. Kwa sababu lazima msome. Unajua watu wengi sisi hatupendi kufuatilia mambo ya msingi ya kusoma. Katiba yenu. Kwanza mimi nilitumai kuona mkutano wa Simba haukupaswa kufanyika jana, kwa sababu katiba ya Simba inaelekeza wiki mbili kabla ya siku ya mkutano ajenda ziende,
Kwenye matawi.
zimeenda siku moja kabla ya mkutano.
Ndio.
Uko serious hapo? Na mnaenda kwa mkutano kufanya nini?
Na hamjui hata ajenda zinazoenda kuzungumza.
Ili iweje? Wanachama wafuatilie katiba yao, waangalie wapi na shida, warekebishe. Haya masaa kwa sasa inakuja kuvizia kwenye mkutano pale watu lazima hata wanachomoka mlango mwingine.
Kwani walizima taa tu?
Kwani ukuona?
Kumbe taa zilizimwa.
Alipotoka ulimuona pale, baada ile dua nyingine ulimuona?
Mimi nilisikia tu dua ya kuombea timu.
Kapitia mlango wa nyuma huko.
Nilisikia dua ya kuiombea timu.
Dua ya kufunga kikao, mkutano ulisikia?
Kwani kulikuwa na dua ya kufungua?
Wewe ukitaka uone shida ule mkutano. Ni aibu. Ni aibu timu ambayo ipo kwenye renki ya CAF namba 5 haiwezi kuseti mipango ya mkakati ya mkutano. Ni aibu kubwa sana. Mlikuwa mna haraka gani kufungua mkutano bila hata sala?
Hadi sala naye mchuma una hukumu.
Haya, mlikuwa mna haraka gani ya kufunga mkutano bila sala?
Walienda kula.
Alafu baada hapo si ulifunga?
Biriani sililiona ni?
Nani alisali au kuswali? Unaelewa vizuri? Haya basi, wadanganywa na Simba, misimu minne hii tumekosa ubingwa. Sawa? Mafanikio yetu sisi Bunju kule sasa hivi mechi ijayo free washabiki, tumefunika uwanja classic uwanja wetu wenyewe kama source ya mapato.
Uwanja wetu wenyewe.
Wewe unakuja kutuambia tumpandisha vijana, ile ni mafanikio wewe. Sikiliza wewe.
Si wamefika nini?
Au vijana.
Wamefika finali.
Sikiliza. Kufika finali sio mafanikio.
Alisema lakini sio.
Ni mwenyewe uelewa wake sasa. Ndio yale alisema kujua Kiingereza sio kuwa na akili. Wewe unadanganya watu hapo.
Wamefika finali kombe la shirikisho.
Nisikilize Kai. Mafanikio yote ambayo ameyataja Simba pale hakuna mafanikio. Leo hii wana Simba ingekuwa ni surprise. Wamesimamisha uwanja wao pale. Umefunikwa classic kama wa Amani.
Bajeti imesomwa lakini na mwasili.
Bajeti gani? Bajeti gani?
Bajeti ya ujenzi wa uwanja ipo kwenye process.
Sikiliza wewe Kai. Pale hakuna uwanja, hakuna lolote.
Kwamba hawatakuja kujenga leo wala kesho.
Nimesikitika kuona mpaka leo viongozi wa Simba hawajajiuzulu.
Unasema nini Chuma?
Mpaka dakika hii.
Unamaanisha mwenyekiti?
Wote.
Unaigusia ni bodi ama upande wa wanachama?
Wote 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 wote.
Wote. Magori alisema kwamba sio wao wenye matatizo, wapo viongozi wengine ambao wao ndio wanafurahia kuiona Simba inapitia wakati huu, na shida kubwa ni afya ya akili.
Kupitia PMTV ni muombe Magoli atutajie mwenye changamoto ya afya ya akili ni nani, na atutajie kiongozi ambaye Simba ikifungwa aenda kuchekea chooni nani, kwa sababu haiwezekani kama mnazungukana kama taasisi. Wanipata? Wewe ukiwa na mume wako leo, ukiwa unamzunguka kwenye ndoa yako, ndoa itakuwa mpeche mpeche ovyo kabisa.
Ndio.
Mkiwa wawazi, mkiaminiana, hata watoto wenu mtawalea vizuri. Na ukitaka ujue hilo, kwa sababu kuaminiana sasa hivi hakupo, masingo maza yako mengi kweli. Kwa nini? Ujinga huo.
Wewe kwa upande wako Chuma, unadhani kipi sahihi hii kuhusiana na hii katiba mpya ambayo Simba wenyewe wameitangaza kwamba mwenyekiti wa klabu ndio anapaswa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pia, ama unadhani Mo aachwe na nafasi yake
Kwanza kwangu mimi Simba naendelea kuwashauri wautake mfumo utakaodumu milele na milele kama Simba yao. Leo Simba inakwenda kutimiza miaka 90 mwakani, lakini mfumo utakaotengeneza utakuja kudumu zaidi ya miaka 90, pengine utakuwa unafanyia maboresho kidogo kulingana na nyakati.
mwakani?
Unaelewa vizuri? Lakini wapambanie wapate mfumo wa katiba yao ambao ni bora. Ule mfumo ambao wa katiba yao bora, mwenyekiti anayechaguliwa na chama kwa mujibu wa serikali, mimi naunga mkono, ni sahihi
Mwenyekiti wa klabu ndio awe,
awe bosi, kwa sababu unatoka kwenye watu wengi, 51%.
na inasemekana kwamba bajeti ya wameisoma pale ya Simba ilikuwa ni bilioni 29 na bajeti ya mdhamini aliyoitoa upande wa Mo ni bilioni 6. Kwa hiyo ina maana hapa ni kama 20% hivi kati.
Nisikilizeni nie, bilioni 6 unayosema wewe ina matangazo humo humo,
Kwa ina maana ina foundation.
sawa? Wana Simba wengi, acheni kuendekeza njaa, yaani msio watu wa oya oya. Bilioni 6 kuna matangazo humo humo na mengine inasemekana hayalipi kwa wakati. Wewe unajua hicho kitu? Wewe unakuja kuongea tu, oh, kimekwenda kimerudi. Haiwezekani. Kuna makundi matatu pale. Kuna makundi mawili au matatu. Kuna kundi la kwa Mo na Try Again.
Na viongozi hao wengine wanasema analipa, wengine wanasema halipi.
Alipi nani?
Halipi Mo, kwamba wengine wanasema analipa, wengine wanasema halipi.
Sambamba na hayo, Simba wanapaswa kuunda mfumo ambao utakaosaidia mambo yao kwenda kwa uwazi. Lakini vinginevyo vikao watakuwa nakimbiana kila siku. Kwa sababu mpaka dakika hii hata ile tume ambayo imeandaa ile rasimu ya mabadiliko, ile tume ukiifuatilia imetoka kwa mwekezaji ambaye yuko kule Mo. Wategemea nini hapo?
Sawa, Chuma, tumalizie na hili. Kama serikali imesema wao hawatoingilia hili swala kwa upande wa Simba wenyewe wakae shauriane, unadhani ndio wakati sahihi wa mwenyekiti wa vilabu Afrika Bwana Engineer Hersi Said atumie cheo chake ili aweze kumuita mwenyekiti wa klabu Bwana Mangungu wakae na aweze kujadili hili jambo aweze kulitatua?
Mahakama haiwezi kukufuata nyumbani kwako, bwana tunasikia una kesi. Wewe peleka kesi.
Kwamba Mangungu ndo apeleke kesi kwa engineer.
Bwana mimi nimefeli. Naomba unisaidie. Sielewi tena kwa unyenyekevu mkubwa.
Unadhani anaweza? Unadhani anaweza?
Kama uwezi mtafukuzana kila siku. Ubingwa utaenda Yanga Afrika.
Wewe mwenyewe una support njia sahihi ni Bwana Mangungu akamuone Bwana engineer?
Yaani huu ndio muda na wasio na vichwa vigumu. Waende kwa adabu.
Kwa engineer.
Kumbuka Hersi ni bosi wa Simba. Hersi.
Kwa uongozi.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa uongozi ndio bora.
Hersi ni bosi wa Simba. Hersi ni bosi wa Mamelodi. Hersi ni bosi wa timu zote Afrika. Mangungu ana ubavu kwenda Egypt sasa leo ahli saa 6 ni waone njoni. Ana ubavu? Ana. Lakini Hersi kwa sababu yeye ndiye mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika, wao ndo waende, wakichelewa Yanga bingwa, waende haraka sana.
Mapema hii.
Huu ndio muda ukapata ushauri. Unajua mtu mzuri yule ambaye ni msomi alafu ana exposure, alichokisomea mnakiona kwa vitendo. Sio tu kafaulu 100 100 100, ukipata vitendo huko zero. Haiwezekani. Simba ninawashauri kwa moyo mkunjufu sana.
Wamfuate yule mtu.
Muda wanao.
Wamfuate yule mtu. Magoli, hili jambo aliishi mpaka tutajie wenye changamoto ya afya ya akili ni kina nani. Na mimi naona Simba taarifa zilizokuwa nazo wana uchu wa kuweza kumjua kiongozi wao mwenye changamoto ya afya ya akili, wamsaidie. Wamsaidie kwa sababu huu ndio muda. Kwa sababu huwezi, ni ngumu kupata mafanikio ya kutoa kikombe kama kuna baadhi ya watu wana changamoto ya afya ya akili. Ni ngumu. Ni ngumu. Wewe mwenyewe shahidi Kai, wewe mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo
Wewe unaamini hilo? Unaamini hilo kama kuna kiongozi ana changamoto ya afya ya akili?
Sasa kama amesema Magoli, mimi ni nani nikatae?
Unadhani atakuwa nani? Unadhani atakuwa nani?
Labda mpaka nioteshwe. Lakini kiuhalisia Magoli ana kila kitu. Atuambie aliyecheka Simba baada ya kufungwa na Mtume Petro ya Angola ni nani? Atuambie. Unaelewa vizuri wala?
Sawa bwana Chuma.
Taarifa. Wana Simba inasemekana wameongoza kumchangia Djigui Diarra kwenye ule mchango. Kwenye milioni 4 na milioni sana.
Wanasema ndo walotuma sana. Ndo walotuma hela sana.
Wametuma wao milioni yote ile. Yote ndio wametuma wao.
Sio wana Yanga.
Utafanyaje kipa wako mbovu, utafanyaje?
Yakubu Suleiman.
Unampa nani?
Sawa bwana, unamshushia heshima yake.
Sikiliza. Sikiliza. Kuna kitu kimoja. Mtu ikitokea akisema ukweli kuhusiana na jambo fulani la Mtanzania, unaonekana kama umemshusha Mtanzania. Sio kweli. Shule zote za private nchi hii, walimu na vini wa Tanzania. Wanatoka Uganda huko, wanatoka mwalimu Mtanzania anaweza Vigoma. Bwana nataka nikijola, wewe vipi wewe muda wa kazi? Bwana na shughuli. Kweli. Kwa tukisema hili ni kosa. Aya, wewe Djigui Diarra unamfanyisha nani? Wewe hapo kai. Na mimi naangalia huko. Wewe Djigui Diarra unamfanyisha nani? Naangalia huko.
Kamara yupo nje.
Kamara. Kamara mfanyisha Djigui Diarra.
Ndio.
Au na hali ya magoli nayo umo.
Pole pole.
Haingia akilini.
Shukrani bwana.
Ndio uhalisia. Na huo ndio maana halisi ya fair. Mchezaji kama amefanya vizuri, supportini. Simba ameongoza kwenye kumchangia Djigui Diarra. Ni jambo la kiungwana sana.
Yakubu kadaka penati jana.
Sawa, kwani timu imeshinda? Simefungwa.
Shukrani Chuma.
Achana mimi wewe.
Sawa bwana. Huyo ndo Chuma cha Mjerumani. Nakwambia chuma ni kimoja tu. Tumezungumza mengi ya kimichezo. Endelea kutufuatilia PMTV. Tunaendelea kusogezea habari zote za kimichezo. Nilikuwa na director Alex nyuma ya kamera. Shukrani sana. Baki hapa hapa.